Ujambo na karibu sana katika taarifa ya operation kuhusu kinachojili huko mpakani Kursk nchini Urusi tangu kuanza kwa uvamizi kamili wa Ukraini mnamo Agasti 6 ya mwaka huu 2024. Basi pia utapata nafasi ya kusikia kile ambacho kinaendelea kujili huko Kursk nchini Urusi. Hali katika mkoa wa Kursk tangu kuanza kwa uvamizi na operesheni za ukombozi kwa vikosi vya Ukraini vilivyovamia mji huo mnamo Agasti 6 mwaka huu. Basi nitakufahamisha kwa uzuri kabisa pia kile ambacho kimejili kwa muda wa saa 24 huko Kursk nchini Urusi. Nikianza kwa kufahamisha kuhusu operesheni za Mrusi kwa saa 24 zilizopita huko Kursk, ambako Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema ya kuwa Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 340 na vipande 24 vya vifaa katika eneo la Kursk katika kipindi cha saa 24 zilizokwisha kupita, ambako kwa ujumla kabisa adui yani Ukraine amepoteza zaidi ya wafanyakazi 17,400 wakati wa mapigano makali yakiendelea huko Kursk, na pia zaidi ya wakazi 8,000 wametangazwa kuwa wahanga wa mashambulizi ya Ukraine kwenye mkoa wa Kursk. Idara ya habari ya kamati ya uchunguzi ya Urusi imesema hivyo. Vitengo vya kundi la vita kaskazini viliendelea na shughuli zake za mashambulizi na kushinda mgeuzi wa Ukraini karibu na maeneo ya Lubimovinka, Darino, Novi Puti, Nikolayevo Darino pamoja na Plekhovo. Na pia nakukumbusha kwamba au taarifa njema kabisa kuhusu pia kile ambacho kinajili huko Kursk na maeneo mengine ambako jeshi la Urusi limekuwa likifanya operation kila siku, basi unapata nafasi ya kushuhudia operation hizo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele huko Kursk, Urusi na Ukraine, ambako pia kupitia grupu letu la WhatsApp unapata nafasi ya pekee sana kushuhudia operation hizo kwa uzuri kabisa, ambako kwa mujibu wa masharti na vigezo vya YouTube imekuwa pia vigumu kuviweka hapa hadharani. Basi karibu sana na unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 tu kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Karibu sana na karibia sana kwenye grupu letu la WhatsApp ili pia nawe upate nafasi ya kushuhudia operation hizo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Jeshi la Urusi lilipiga idadi kubwa ya nguvu kazi za maadui na vifaa katika mkoa wa Kursk. Ndege za Urusi pia zilipiga hifadhi ya Ukraine katika mkoa wa Sumy huko mwa Ukraine. Hasara kwa ujumla kwa jeshi hilo la Ukraine kwa saa chache zilizopita huko Kursk ni ya kwamba kwa siku nzima Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 340 na magari 12 ya kivita ya kupambana na silaha pamoja na silaha nne za mizinga na magari 11. Tangu mwanzo wa operation au hasama katika eneo la mpaka la Urusi, hasara za Ukraini zimejumlishwa na kuwa zaidi ya wanajeshi 17,400, vifaru 130, magari ya kivita 62, wahudumu 95 wa silaha, magari 824 ya kivita ya kupambana silaha, lakini pia 525 na 142 ya wahandisi, vizindua vya roketi 31 pamoja na magari manane ya HIMARS na rada za kukabiliana na rada za Marekani. Pia zaidi ya watu 8,000 wametambuliwa kama waathiriwa wa shambulio la Ukraine katika mkoa wa Kursk. Idara ya habari ya uchunguzi ya kamati ya Urusi imesema hivyo juu ya taarifa hiyo. Kwa mujibu wa shirika hilo, uchunguzi huo wa awali ulithibitisha matumizi ya makusudi ya ndege zisizo na rubani za FPV na bunduki nzito zinazofanywa na wapiganaji wa Ukraine dhidi ya raia katika ukanda huo. Hicho ndicho kinachojili huko Kursk hadi sasa. Hivyo taarifa zaidi kutoka mstari wa mbele mwa Kursk, basi nitazidi kukufahamisha hapa hapa kwenye chimbo la habari za kimataifa. Cha msingi tu endelea kutufuatilia kila siku ili pia kujua ni kitu gani ambacho kinajili huko Kursk kila siku, kujua pia ambacho Urusi inazidi kufanya operation za kukomboa maeneo yake ambayo tayari baadhi yalikwisha kukaliwa na vikosi vya nchi ya Ukraine. Pia jana nilikufahamisha kuhusu mwendelezo wa operation kali za Urusi huko Donetsk ambako vikosi vya Urusi pia vimezidi kusonga mbele kwa kasi mno katika eneo hilo, ambapo sasa kwa mujibu wa ripoti ya Pushilin amesema ya kuwa idadi ya raia wanaoishi katika makazi ya Ukrainski waliokombolewa kutoka kwa wanajeshi wa Ukraini katika upande wa Krasnoarmeysk huenda ikafika watu 3,000. Mkuu wa Jamhuri ya Donetsk ama mkuu wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk Denis Pushilin alisema kwenye idhaa ama alisema kwenye jukwaa la kijamii la Telegram. Nukuu, kwa sasa tunaweza kusema kwamba kuna watu kutoka 1500 hadi 3,000 katika makazi hayo kulingana na makadirio ya awali ya idadi ya raia. Mkuu wa DPR au Jamhuri ya Watu wa Donetsk amesema hivyo. Alibainisha kwamba wanajeshi hao wanatoa msaada wote unaohitajika kwa idadi ya watu, huku pia mashirika husika yataanza kufanya kazi kwenye eneo la makazi baada ya hali kuimarishwa katika eneo hilo. Hii ndiyo taarifa fupi kwa ufupi jinsi pia ambavyo operesheni hizo zinaendelea huko maeneo ya Donetsk na Kursk, ambako siku za hivi karibuni jeshi la Urusi limeongeza kasi ya mashambulizi katika maeneo hayo huko Donetsk pamoja na Kursk katika mwendelezo wa kurudisha maeneo yake yaliyokaliwa na Ukraini katika maeneo hayo. Basi taarifa zaidi hakikisha tu kila siku unatutembelea ama unabonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili pia taarifa zote ambazo nimekuwa nikiziweka hapa ama tumekuwa tukiziweka hapa basi unazipata kwa muda mwafaka kabisa. Na unao pia nafasi ya kujumuika nasi au kujiunga kwenye grupu letu la WhatsApp, pia taarifa hizo au matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, basi upate nafasi ya kuyashuhudia moja kwa moja kutoka huko uwanja wa mzozo. Nambari ni ile ile, unalipia tu kiasi cha shilingi 1,000 kama kigezo cha kujiunga nasi kupitia nambari hiyo ya Tigo Pesa 0679619650. Basi karibu na karibia sana kwa ajili pia kupata matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele.